Yeye ndo anaweza kawa mkubwa kuliko klabu is never.
Issue ya nidhamu maana ndio logic yangu.
Mimi nafikiri swala la nidhamu siku zote kila mtu tunatofautiana. Swala la nidhamu kila mtu tunatofautiana. Kwamba kuna jambo moja nikizungumza hivyo, hata kwenye familia kuna mtoto ambaye yeye anataka kuonekana ndio kila kitu pale nyumbani, alafu kuna mtoto yeye anaweza kawa ndio kila kitu lakini hayuko front. Umenielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo swala la nidhamu ni jingine na ukubwa wa klabu ni jingine. Kwa hiyo swala la nidhamu sisi tutajua namna gani ya kumrekebisha kwamba bwana, hii klabu ina miiko moja, mbili, tatu, na wewe unatakiwa ufanye moja, mbili, tatu. Usipofanya moja, mbili, tatu, sisi sio, sidhani kama unakuwa umefiti kwenye klabu yetu. Umenielewa? Kwa hiyo swala la nidhamu ni swala jingine, the same same kwamba Simba mmemwona walimleta Soa, tulimleta hapa pia Yanga Bernard Morrison, Simba wakamchukua. Nini kilikuja kutokea? Kwamba wale nidhamu zao ndio zinafanya waonekane wakubwa kuliko Simba. Ni swala ambalo haliwezekani. Kwa hiyo swala la nidhamu ni vitu viwili tofauti na ukubwa wa klabu.
Sawa. Bwana Uchebe, tuzungumzie kuhusiana na Irizar. Imewasili. Mliwasema sana, mliwadhihaki, mliona Jeruti hawezi kufanya, kila mmoja alizungumza lake. Irizar imekuja, Simba wanayo na wanatamba nayo na sasa liko kwenye branding, muda si mrefu litaingia barabarani. Kwako una nini la kuambia Simba kuhusiana na basi la Irizar, basi la Madrid, basi la PSG, basi la Arsenal? Maneno mengi yanazungumzwa.
Mambo ni mengi kuliko muda, sio? Mimi niseme jambo moja kwamba unajua kuna kitu kimoja wanasema kizuri kisifie na kibaya kikosoe. Umenielewa? Unapokuwa unasifia sio kwa nia mbaya au kwa nia kwamba ni kizuri sana, inawezekana kwa wakati huo ndio kinaweza kawa kipo kwenye piki, lakini unapokosoa pia, umenielewa, unakosoa kwa nia njema, umenielewa, sio kwa nia mbaya tu kwamba labda umeamua kukosoa. Mimi niseme jambo moja, kwa klabu kubwa kama Simba ambayo imetuonyesha kwenye swala la pitch inaweza kashika namba 5 kwa ubora barani make ka compete na vilabu vikubwa na yeye akaweza kuonekana kwa Afrika, kwa Tanzania ndio klabu pekee ambayo imeweza kufika hiyo nafasi. Yanga hajafika, Azam hajafika, wala Mtibwa wala nani, umenielewa? So tuangalie tulileti kwamba Simba leo hii ya kuzungumzwa kuhusiana na vyombo vya usafiri au tuzungumze Simba kwenye engo ya miundombinu. Ilitakiwa kwanza tujijaji kama Watanzania na tunaopenda mpira wa Tanzania hii. Umenielewa? Simba safari hii ilikuwa sio ya kuanza kuizungumza kwenye masuala la usafiri. Usafiri, masuala ya basi ni kitu cha kupita, ni kitu cha muda mfupi. Leo kinaweza kawepo, kesho uwezekana. Inatoka bandarini inataka iende kuzinduliwa au inaenda kwenye klabu ya Simba, akatokea mlevi mmoja na gari yake akaenda akapitia. Wataenda kuizindua? Wataenda kuionyesha ikiwa mbaya? Umenielewa? Lakini unaweza ukasema uwanja leo Simba akimiliki uwanja wa kwao mzuri, umenielewa? Kuna mtu anaweza akasema kwamba kuna mlevi amegonga pale, amebomoa uwanja, umepinda. Ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo leo tunachokuja kuzungumza, mimi binafsi, Simba sio ya kuanza kushindana kwenye Irizar, sio ya kuonekana imefanya progress ya maendeleo kwenye Irizar.
Maana Simba kwa washavuka.
Walishavuka. Sasa why leo Simba wanajishusha wenyewe? Yaani Simba wanajishusha wenyewe bila kujijua kwamba wao wanashuka kivipi thamani yao. Irizar basi la Irizar timu ya kwanza kuleta Tanzania hapa ni nani? Wameleta Azam wana muda gani? 2021 Azam ameleta Irizar yake hapa Tanzania. Je, Irizar ya Azam imewapa ubingwa? Imewapa ubingwa?
Hapana.
Irizar ya Azam imewasaidia nini? Hamna chochote. Ndani toka 2021 Yanga si ndo ameanza kuwa bingwa. Toka 2021 Azam analeta Irizar, Yanga anabeba CRDB, anabeba NBC. Sasa unajiuliza kwamba kumbe kuleta gari ni fashion tu. Ni sawa na mimi na wewe leo nikasema hizi nguo nimezichoka, nikaingia shop nikabadilisha tabia, inabaki. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ninachokifikiri Simba angeleta gari labda leo ndo tungesema labda anaongoza ligi, umenielewa? Na ana uhakika amemwacha gepu la pointi nyingi dhidi ya Yanga, kwamba either hili basi linaweza likawa moja ya wameona hakuna sababu ya kusema watafute gari la kukodi, ila watumie gari lao wenyewe la kumiliki ili wafanyie parade.
Labda ingeweza kuleta maana au inge make sense kwa watu ambao tunafuatia nini mpira, kwamba Simba wame develop kwenye swala la usafiri, lakini kuleta basi pasipokuwa na ushindani wa kuwa bingwa, hilo basi lina faida gani? Kwani Simba amekuwa nafasi ya pili kwenye ligi, umenielewa? Yanga nafasi ya kwanza kwenye ligi. Simba, Yanga akatumia Costa, Simba akatumia Irizar. Alafu anayetumia Costa bingwa, anayetumia Irizar hajawa bingwa. Nani mwenda wazimu? Nani anachekesha? Nani hayuko serious na swala la football? Umenielewa? Kwa hiyo swala la basi, mimi sidhani kama Simba tunaweza kusema likawa ni mjadala mkubwa. Anataka kutufanya kwamba publish leo, labda angekuwa ni Azam, Mtibwa, umenielewa? JKT pia na gari zuri, nani anazungumza? Kwa hiyo mwenye nacho aliyezoea hana apendi sifa. Umenielewa? Na siku zote anasema kibaya chajitembeza, kizuri. Umenielewa? Kibaya kizuri. Ilikuwa hakuna haja ya Simba kutufanyia sisi promo ya kujua wao wamenunua Irizar. Umenielewa? Wao wangeshusha gari, tungekuwa tunaangalia, ha, kumbe Simba amenunua Irizar. Ha, kumbe Irizar gari zuri namna hii. Sio ilikuwa vipi? Yaani yale makogo yangekuwa yanaonekana likiwepo hapa. Umenielewa? Lakini kwa kuwa ameanza kubrand leo hii, nataka nikupe mfano mdogo. Fuatilia madereva taxi wengi. Madereva taxi wengi kama akiona hana uhakika na chombo chake kukufikisha abiria unapotaka, lazima awe na story nyingi. Si unanielewa? Lazima awe na story ili aendelee kukuconvince, hata ikitokea image nani tatizo dharura yoyote utakuwa na moyo wa nini? Wa huruma. Mwanangu niko toka napiga naye story nini na nini. Wewe Simba anatafuta huruma. Umenielewa? Kwenye madhaifu walionayo. Umenielewa? Kwa hiyo mimi swala la image ya picha ya gari, nadhani Simba kwanza wanajishusha brand yao. Umenielewa? Wanajiondoa kwenye ramani ya kuonekana wao ni bora. Watafute kitu kingine. Leo Simba the way walivyoanzishaga ile program ya kujenga uwanja Bunju, ile ndio ilinishtua mimi kama Uchebe Yanga. Nikasema Simba wako serious. Kweli inawezekana Simba baada ya miaka kadhaa ikawa ni klabu moja tishio hapa barani Afrika, inaenda kumiliki uwanja wao, lakini mwisho wa siku ile programu ikaishia Instagram pamoja na Facebook, sijui TikTok, umenielewa? Hata michango iliishia huko. Sielewi kama kuna account special ambayo ilikuwa inakusanya pesa zilizokuwa zilikuwa zikipatikana Instagram, sidhani. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba Simba kwenye hii program wamechemka vibaya mno, tena sio kidogo, umenielewa? Leo Yanga ikiingia kwamba eti nimenunua basi alafu inataka kufanya promo za basi la timu, still tutakuwa tumejishusha hadhi, tunaonyesha kwamba sisi sio wakubwa, bado tunashobwa na vigali. Irizar ya Simba hamna utofauti na mtu anayemiliki Passo. Irizar ya Simba hamna utofauti na mtu anayemiliki Passo, Corolla na nini, hizi gari ambazo mkuu wa mkoa alipiga stop kuingia Kariakoo. IST. Umenielewa? Leo Leo unajisifia eti unamwambia nimemnunulia mke wangu IST.
Gari ya Simba.
Kila mtu sana kushangaa, ndugu yangu vipi? Wewe umetoka kijijini juzi nini? Yaani unaonekana kama mkinga kama mimi au mpangwa kama mimi. Umekuja jijini Dar es Salaam na mnunulia mwanamke IST, unataka mji mzima ujue. Umenielewa? Ya nini?
Irizar Simba ni kana sasa na Corolla.
Sana Corolla tu. Umenielewa? Leo Simba mimi akitaka kunitisha, anitishe kwenye miundombinu. Umenielewa?
Sio kwenye Corolla.
Ah, wewe bwana. Gari mbona wewe hata brother, katika maisha yangu mimi bado sijabahatika kupata usafiri. Lakini katika kujitafuta kwangu siwezi kununua gari baya kama hili. Never. Never, siwezi.
Gari Simba baya.
Baya na wewe. Azam sasa hivi anataka kupiga mnada lile gari. Litumike kama daladala Kariakoo. Afu wewe ndio unaenda kulipromote kwamba ndio gari pekee brandi. PSG alishaondoka huko, ametumia 2007 sijui mpaka 2009. Hayo masuala ya Irizar. Sasa hivi anatafuta brand Nvidia, ndio brand namba moja kwenye market ya kidunia. Wewe umenielewa? PSG, Man City, si nani ndio wanaenda huko. Wewe leo PSG ameshatumia kule nani, ukienda nani wapi Ufaransa sijui wanatumia kama nani daladala. Wewe huku Bongo unaita nani? Kweli jamani?
Shukrani.
Mimi.